Juu ya mtoto hautaki hata kujishughulisha.
Mimi nafika pale sasa, maki msimufe kitu yoyote. Mimi nafika pale sasa.
Kama umeshanichoka ni bora tu unaniambia tu. Ni bora unaniambia ndio maana toka mwanzo nilikwambia.
Usinione mimi mjinga ambaye nafunga masafari zangu kutoka jijini na kufuata wewe.
Nilikuwa namuulizia babu mwenye nyumba.
Samahani, mimi ni rafiki yake ya Flori.
Kwamba kazi inafanyika katika ujasiri na katika uaminifu.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kuna muda nakaa nafikiria, kwa nini mimi nateseka kwenye nyumba yangu? Nimekosea wapi kisa mtoto? Nina miaka 4 sipati.
Sister. Dada. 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 Hey!
Leti, ushafika?
Na mbona kama uko sawa vile dadangu? Nini shida?
Hapana, niko saa hizi. Karibu. Vipi?
Poa.
Kwema?
Dada, nimekumiza alafu unapendeza.
Hata wewe pia. Aba haba mama.
Wako tu bien mama.
Yaani nimewamisi.
Acha sasa mimi dadangu. Yaani hapa nimefurahi kuona ndogo yenu nanenepa.
Ya wapi mloko wangu?
Dadangu umependeza sana kabisa. Yaani nimefurahi kuona.
Toka pale. Tuende kwanza nikuonyeshe chumba yako na upumzike hivi.
Alafu dada, nina njaa.
Kweli? Chakula tayari.
Kweli?
Kuongea pumbavu ngumba, sijui kama kwenu ndo familia yenu mzalaki kisha uko unaniongelesha vitu vya ujinga.
Mara ngapi tu nielewe bwanangu. Mungu yapenda, Mungu akipenda.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi nateseka?
Dada, chakula ni kitamu sana.
Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi?
Lady, nikizana au yayue beni nikuitie hapa.
Ndiyo dada, sijajua hata kitu.
Ndio nataka nikuambie sasa. Lady, suna kama wewe ni ndugu yangu eh?
Ndiyo.
Eske unaweza kunisaidia?
Ndiyo, si dadangu, alafu ndugu yangu kabisa wa damu. Ila kwani kuna tatizo gani?
Ndio nina tatizo. Na wewe ndio kunisaidia. Kiukweli mdogo wangu, mimi na matatizo. Na hakuna mwanaweza nisaidia zaidi yako.
Mimi? Kiaje sasa?
Najua tangu niolewe sijawahi pata mtoto. Na ile ndio shida yenye kwa nyumba yangu. Mimi na mume wangu. Yenye inanisumbua sana. Sasa benye nilikuitia Unisaidie. Kenye utanisaidia utembee na mume wangu.
What? Dada. Ah? Yaani mimi nitembee na shemeji yangu kweli? Umechanganyikiwa nini?
Leti, na miaka 4 kwenye ndoa yangu. Sijawahi pata mtoto Leti.
Aha. Baada ya kutembea na shemeji yangu kisha
Utabeba mimba, kisha ukizaa mtoto unanipatia, kisha wewe unaendelea na biashara yako kule. Mtoto
nini?
Si ni biashara siri yangu mimi na wewe ndugu yangu.
Dada. Hivi uko serious kweli? Na unajielewa? Yaani dada, ningejua make ningelijua singe hata fika huko. Kumbe ni upuuzi ndio ulikuwa ukiniitia tu huku kwako. Kweli?
Leti, niko chini ya miguu yako. Yaani Leti, nisaidie. Kama wewe nisaidie, hakuna mwingine mwanaweza nisaidia Leti.
Sikia dada, tena ukiendelea kung'ang'ania swala lako la upuuzi, basi nitaenda kuzungumza nyumbani.
Asante sana.
Leti. Hapa pana shida. Na kama ndio utatoka mwa nyumba kama ukule chai. Inakuwa nini? Kila siku tutaishi hivi. Baki nipige chai au utakula nisonge ugali au utakula. Unapenda nini? Eh? Au ube ushakuwa na wengine mwanamke unaweza enda kula nao. Be hautatoka hapa. Mimi nasema hautatoka hapa.
Flori.
Umeona nipite yule hapo.
Flori.
Ndio nini mnakwambia?
Usitaki kunipandisha wazimu yangu.
Hautatoka.
Sasa nipishe. Nipishe.
Mimi nasema hautatoka.
Flori! Shenzi.
Shemeji! Hiki nini sasa? Ha? Hii nimeshachoka, nimeshachoka kila siku humu namtesa dadangu, kila siku shemeji yangu. Mara leo maana too much. Ha?
Dadako ni mpumbavu. Na nafikiri familia yenu ndio iko na matatizo, sio mwe. Familia yenu iko na matatizo. Mtu gani naweza mleta niko namuemelea namfanyia kila kitu ariziki mpaka kunisumbua tu. Alifuata nini kama sio kukula huko? Haiko kuzala, mimi niko nasumbuliwa na familia.
Hey! Shemeji yangu, dadangu kwa nyumbani ya kuua. Unanisikiliza kwa makini? Alafu sio gumzo wa nyumba maki kila siku kuna mpiga, kila siku kuna mpiga. Unajua yule ana wazazi shemeji. Kwa nini unanitesa dadangu lakini? Ha?
Nitazidi kumpiga, nitampiga, nitampiga kila siku.
Shut up shemeji. Shemeji, sitaki nikufunjie heshima na kuheshimu sana shemeji yangu.
Sikiliza nikwambie wewe mtoto. Kama na utakuwa na comportement ya huyu mjinga mwenzako wa kwenu, mubakie. Na siku nyingine akiniletea upumbavu, nitampiga na ukiingilia na wapiga wambavu mwe familia moya wa ngumba.
Pole sana dadangu. Dadangu pole sana. Pole wewe. Kama ulikuwa ukiniambia ukweli dadangu, nisamehe. Ila nakupenda sana sister. Msamehe tu. Msamehe tu shemeji, naona ni sio akili yake. Si ndio? Sister, mimi niko tayari kusaidia.
Kweli?
Ndio.
Leti. Vipi?
Poa dada.
Uko fresh?
Ya, niko poa kabisa. Sijui wewe tu.
Na mimi niko bien.
Unapendeza sister.
Ah, nani?
Kampodo ka size hapo.
Ni tu ya kosa ya kufanya. Biko
Poa tu na mimi niko na chati chati hapa. Vipi dada? Shemeji kasemaje sasa?
Yaani amekataa. Maki apende hata kusikia ile histoire. Sijui ndo mconvaincre. Maki sijui nifanyaje juu aitiki. Juu alikataa. Maki Alikatala, alikatala, alikatala. Siyo nimwambie aye, siyo nimwambie mkiswahili gani juu aitiki.
Oh, kakata kweli. Eh, kanganga eh? Okay. Sasa ni hivi sister, ilifo tufanye mpango. Ya, mpango kabisa. Nikwambie kitu. Sasa subiri.
Ha, kweli. Itatumika.
Eh, wewe unanijua mimi mwenyewe.
Sana kwa nini yaka?
Eh, wewe usijali na kwa sana checkers.
Ula anagawia.
Sister, vipi hapo?
Wow. Yaani unapendeza. Umependeza sana.
Kweli.
Mpango ni hivi. Njoo nikwambie kwa ufupi.
Eh. Tumbo. Mama! Shemo! Shemo!
Shemeji.
Shemo!
Shemeji. Nini?
Tumbo!
Huko nini?
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi?